Habari na karibu mtazamaji wa 2gendah TV katika mwendelezo wa matukio mbali mbali yanayotokea nje na ndani ya Tanzania. Kubwa hii leo kutokea wilaya ya Ludewa mkoani Njombe, katekista atuhumiwa kumbaka mwanafunzi wake. Simon Njavike mwenye umri wa miaka 43 ambaye ni katekista wa kanisa la Roman Catholic parokia ya Mlangali wilaya ya Ludewa mkoani Njombe amepandishwa kizimbani katika mahakama ya wilaya hiyo akituhumiwa kwa kosa la kumbaka mwanafunzi wa kidato cha tatu mwenye umri wa miaka 17. Mwendesha mashtaka Angelo Marco mbele ya hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama ya wilaya ya Ludewa Isaac Ayengo amesema mshtakiwa Simon Njavike ambaye ni mwalimu wa watoto wa kipaimara akiwemo binti huyo amekuwa akifanya vizuri katika mafunzo yake ya kipaimara, hivyo katekista alimpa shilingi 10,000 kama zawadi ya kufanya vizuri kwenye mafunzo hayo. Baada ya siku kadhaa, mshtakiwa alianza kumtaka kimapenzi, lakini binti huyo alikataa, ndipo akaanza kudai kurudishiwa shilingi 10,000 yake aliyokuwa amempa, lakini binti alishindwa kuirudisha kutokana na kutokuwa nayo. Ameeleza kuwa baada ya siku kadhaa mtuhumiwa alimuita binti nyuma ya kanisa majira ya mchana ambako kuna msitu, na binti alipofika akamkamata kwa nguvu na kuingia naye katika msitu, kisha akatimiza lengo lake na kutokomea kusikojulikana. Polisi walifanya jitihada za kumtafuta na baada ya siku kadhaa alikamatwa na kufikishwa mahakamani ambapo amekana shtaka hilo na kupelekea kesi hiyo kuahirishwa mpaka Februari 9 mwaka huu. Nakushauri tusisahau kusubscribe, kushare na kulike 2gendah TV kwa habari na matukio.